Yeah, mi sijui watu wanaitafsirije neno timu kucheza vizuri. Kwa opinion yangu KMC hawajaperform vizuri. Hawajaperform vizuri kwa sababu kwenye transition yao wakiwa wanakwenda kulishambulia lango la Simba. Nafikiri changamoto kubwa ambayo wanaipitia leo, mfumo ambao wako nao, pengine wachezaji ambao wanacheza hawafit kwenye hiyo system. Leo wanacheza na 442 Diamond. Ndio maana Awesu unamuona Nzige Masabo kulia na kushoto, unamuona Emmanuel Mvuyekure kama namba 10, alafu unamuona Baraka Majogoro nyuma. Wana viungo wanne kwenye midfield, na hata hii ndio sababu ya kuwa possession 50-50, kwa sababu wana numerical advantage kwenye pitch katikati ya kiwanja kuliko Simba. Sasa wale watu wawili wa mbele, Darwesh Saliboko na George Makanga, sikumbuki ni lini nimewahi kuwaona waki practice kucheza kama double strikers kwenye 442 Diamond. Saliboko, Tulipuli, Police Tanzania ni wide attackers, ni forward anashambulia kutokea pembeni sana. Makanga kutoka Biashara Namungo, Mtibwa anashambulia pia kutoka wing, tena ni wide wingers. Leo kucheza kwenye 442 Diamond kama double strikers ndio kunawafanya wanatawanyika, alafu mpira ukiwa pembeni kuja kushambulia Mohamed Ouattara mipira mingi na Henok wanaiokota kirahisi kwa sababu hakuna watu ambao wana stick kwenye lile eneo pale. Kwa hiyo KMC nafikiri approach ambayo wako nayo imefanikiwa tu kwenye kugombania umiliki wa mpira na Simba, na ni kwa sababu Simba mwanzoni nilifikiri Matola atakuja kupossess, lakini naona Matola ametega mtego kwenye transition, yani tupokonye mpira tushambulie kwa haraka. Zaidi ya mara mbili mara tatu unamuona Sako, unamuona Chama wakiwa wanalazimisha hizo transition za haraka, yani mashambulizi ya kushtukiza, na kuna nyakati inawapa wakati mgumu KMC. Kama utakumbuka dakika 10 za mwanzo tulikuwa tunazungumza hapa, fullback wa kulia wa KMC anakaba upande wa kushoto kwa sababu ya hizo movement za haraka Simba wakiwa wanafanya transition.
Wanashindwa kutumia
Na hata goli waliofunga. Goli waliofunga Simba la Moses Phiri, kuna makosa makubwa ya organization ya safu ya ulinzi ya KMC. Na haya makosa ni kwa sababu ya hiyo transition ambayo Simba wanaifanya kwa haraka. Kwa hiyo nafikiri kama Simba wataongeza umakini, yes, unaona shambulizi hili Phiri huyu anayekaba hapa ni Kevin Kijiri, ni fullback wa kulia. Amekuja kusaidiwa na Ame, fullback wa kulia, amekuja kukaba upande ambako itegemea awepo Hans Masud. Sio kama unanielewa. Hiyo transition ya haraka kwenye counter anapagawa. Na kwenye hili goli nimekwambia kuna kosa kubwa sana la organization. Kama dakika bado zipo naweza nikaelezea kidogo, Sekunde tu.
sekunde tu.
Principle ya kudefend, tuna defend kwenye uso wa goli letu. Mshambuliaji akija mtoe kwenye uso wa goli, mpeleke pembeni. Angalia alichokifanya Kevin Kijiri. Amekuja Ame kufanya backup, alafu Kijiri amekuja kukaba nyuma, anamwachia eneo la wazi Phiri, anakuja kufunga goli ambalo anamtazama vizuri Barola.
Moses Phiri ni bao lake la tatu, amefunga katika kila mechi. Alifunga kwenye mechi dhidi ya Geita, akafunga kwenye mechi dhidi ya Kagera Sugar, na leo anafunga dhidi ya KMC.
Yes, ni mwenendo mzuri wa mshambuliaji wa Simba Moses Phiri ambaye ameanza kama namba 9 feki. Kiasili Phiri si namba 9. Huwa anacheza namba 10 au eneo la kiungo, aidha atokee pembeni au nyuma ya mshambuliaji. Lakini akiwa na Zanaco season iliyopita Zambia, kuna hiyo nafasi alifunga zaidi ya mabao 10. Pengine hicho ndo amekuja kukiongeza kwenye ligi, haswa kutokana na watu ambao wanacheza kwenye hilo eneo kutokuwa na performance nzuri kwenye nyakati ambazo wamepata nafasi ya kucheza. Kirudi kwenye stats kwa maana za hafu hii ya kwanza nzuri, kwa maana ya timu zote mbili kuweza kugawana umiliki wa mpira 50 kwa 50, na hata mechi ilikuwa hivyo. Ila ambacho kimeenda kubadilika ni namna gani Simba wameweza kutumia yale mashambulizi machache ambayo waliyabadili na kuwa bao. Mwanzoni tulitoka kuzungumza miongoni mwa eneo ambalo Simba wako bora kutokana na wachezaji ambao wanawatumia ni hilo eneo la katikati mwa uwanja. Angalia leo Nasoro Kapama ambaye alikuwa anacheza kama kiungo mshambuliaji alionekana katika maeneo ya kuzuia, lakini alionekana pia kwenye eneo la kushambulia, ikiwemo kupoteza nafasi moja ambayo pengine ilihitaji utulivu tu katika kupiga ule mpira wa kichwa kufunga bao. Mwangalie Clatous Chama alikuwa katika performance nzuri. Mwangalie kama hivi Clatous huyu Moses Phiri bao ambao alifunga. Mwangalie Pape Ousmane Sakho, ni watu ambao walikuwa wanarahisisha movement kama ubora wa Simba ambao upo. Shida ambayo iliyobakia Iko neno hilo tu la kufunga, na shida hiyo hiyo pia hata kwa KMC imekuwa ikiwasumbua. Wamezuia kwenye dakika 20 30 kabla kipindi cha kwanza kumalizika, wamezuia vizuri, wamefika langoni, wakashindwa kubadili nafasi kwa mabao. Pengine labda kwenye hafu ya pili unaweza ukamuona Mateo Anthony akaja kutibu hiyo tatizo ambayo limekosekana katika kipindi.